Naam, na ushauri nasaha kutoka kwa wanasaikolojia utawasaidia maafisa wa polisi kuzungumzia na kutatua shida zinazowakumba katika kazi zao. Akizungumza katika kanisa Katoliki la Sacred Heart of Jesus Cathedral mjini Eldoret baada ya hafla ya maombi ya maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali, Padri Peter Kimani amesema kuwa ushauri huu utawasaidia kukabiliana na changamoto nyingi wanazokumbana nazo. Amesema kuwa visa vya maafisa kujiua au kuua wenzao na jamaa zao zitakomeshwa kupitia ushauri huo na ushauri wa kidini, akiwataka kuwa karibu na viongozi wa dini.
When you look at families, when you look at the uniformed officers, when you look at even other social sectors, it's an issue that needs to be handled very well in the country. And when we come now narrow down to our discipline services, it is an issue that actually requires a lot of social support and a lot of psychological support and even spiritual support. And in our case, as religious leaders, we are here to provide the spiritual support that they need. We are encouraging all our officers to get in touch with the spiritual, the pastors they have, the imams that they have within themselves, amongst themselves, so that the issues that they are handling, the difficulties, the challenges, economic difficulties, duties difficulties, family difficulties, which are a challenge to all of us, it may be handled from a very professional point of view.
Naam, na kwa taarifa ya kutia moyo ni kwamba mfanyabiashara wa Isiolo wa umri wa miaka 62 ambaye alipotea Disemba mwaka jana amerejea nyumbani. Abdubaboru Wako ambaye alikuwa ametekwa nyara na watu